Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi unajua gharama ya usaliti? Unajua ni kwa nini watu wengi ambao wanasaliti upande fulani kwenda mwingine huwa hawafanikiwi, badala yake ni aibu rejea upande wao? Kabla hujanijibu hilo swali, naomba usikilize hii voice ambayo nimekuletea hapa. Ni majibizano kati ya H.BABA na Juma Lokole ambayo yamevuja, akimsnitch HARMONIZE, lakini pia akitangaza rasmi kujiunga Wasafi. Anasema yeye ni Team Konde Gang Dam Dam, lakini sikia hii voice namna ilivyomuumbua. Usisahau subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hii ni sauti ya H.BABA kabisa akimsema vibaya HARMONIZE, lakini pia akitangaza ni kwa namna gani anajiunga Wasafi na ni kwa kipindi gani ama kwa muda gani atamharibia HARMONIZE na atasema nini. Hebu msikilize hapa.
Mambo yanaenda.
Safi tu, sijui wewe.
Yaani mwanangu, nalipiza usingizi ambao nilikuwa naupoteza da.
Ah, ulisafiri?
Niko Mwanza. Nasubiri nikija nina tukio sasa, nipe mawazo yako kwanza.
Sasa nilikuwa najiandaa para kaka nitoke. Nimechelewa leo kutoka kweli. Sasa sijui tuongee sasa hivi au nikupigie baadaye.
Sawa sawa. Wewe tu kama uko free sasa hivi tuongee.
Haya basi shoti.
Bado unaweza ukawa na mambo mengi.
Mimi maagizo yale nimeyafikisha kwa Diamond mwenyewe ndugu yangu. Kumbe anakujua vizuri kwa kama ulivyosema, anakujua vizuri sana. Kasema yule wa kwangu yule. Sasa issue ilikuwepo ni akaniambia sasa yeye anabidi sasa tuje tuongee, maana karudi juzi. Kwanza tumchukue tumtie kwenye beti. Alafu mambo mengine alafu tujue tunafanyaje. Maana akasema hivi vitu navyokichukulia juu juu, sinajua wale wapambe wa watu wanakuwa lazima kwanza ukae naye chini muongee na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Umueleweshe kabisa.
Umeeleweshe. Maana nimemwambia ngambia H anatoka, H kazulumiwa hela zake kibao. Yaani nimemwambia mtiririko wote. Eti H nyimbo hii hajapewa senti 5 alofanya na Awilo Longomba. Kashangaa kabla yaani ana vitu vingi mwenyewe atakuja kukuhadisia huko mkishaelewana. Akasema sasa sio vizuri, hii tunufaike wote.
Kwani hujaona tangazo la show? Mimi simo.
Ya show wapi?
Ya HARMONIZE ya tarehe 5.
Sijaona. Kaposti yeye?
Sasa hivi ameweka orodha wasanii wake wa uongo uongo, ameweka wengi, mimi sipo. Nimemwambia sitaki kabisa. Mimi naenda kwa Simba.
Alikupigia simu?
Nikamwambia hamna, mimi wewe niache sasa hivi. Yaani mimi nataka hivi, je, sawa. Natoka Mwanza. Napokelewa na Wasafi, sitaki media yoyote kuwapa content wala kitu chochote. Elewa sasa mimi nachotaka sasa kukifanya. Kwa hiyo content kuliko kuwapa watu wengine, nataka niwape nyinyi.
Sawa. Imeisha hiyo.
Alafu mimi nazungumzia airport kama alivyozungumza airport. Nielewe sasa. Umenisoma?
Kusoma.
Nazungumzia airport kama alivyozungumzia airport. Alafu mimi ndio naenda kupangua issue aliyosema sijui dai, sijui anatumia unga. Unaikumbuka?
Nakumbuka lilia airport sana kaongea.
Mimi ndo naenda kuipangulia pale sasa. Na mimi nalia hapo hapo airport, naambia yeye alilia airport na mimi nalilia hapa hapo.
Hata kuloga.
Naam, ni matumaini yangu umesikiliza vema kabisa na nadhani utakuwa umejifunza jambo moja kwamba binadamu kufadhilika ni vigumu sana. Sijui, hatuwezi jua, huenda ni kweli HARMONIZE hajamlipa pesa zake, kamfanyia vitu vingi vibaya ambavyo kama yeye alivyozungumza kwamba ile ngoma aloifanya ni kubwa sana lakini hajaambulia chochote. Je, makubaliano yalikuwaje wakati wa kutoa hiyo nyimbo? Sisi hatufahamu, lakini turudi kwenye maneno yake yeye mwenyewe ya nyuma. Alisema HARMONIZE ni mtu ambaye alimuokota akiwa Mwanza, kipindi ambacho yeye hafikirii kama angerudi mainstream, lakini alimuita na kufanya naye kazi, na alisema yeye ni familia, pale ni kama kaka, hawezi kuwa chawa. Je, kwa namna ulivyosikia mazungumzo haya, huyu mtu anatafuta uchawa au pia anataka kuwa brother kwa Diamond Platnumz? Kikubwa zaidi amezungumzia sakata ambalo linamuumiza Mama Dangote mpaka kesho, la Diamond Platnumz kutumia unga, kutumia madawa.
Na amesema anataka akitoka Mwanza atue airport, asimpe mtu yoyote content, awape Wasafi. Kwamba anapofika airport basi Wasafi ndo wafanye coverage ya hiyo content. Umeona ni kwa namna gani matukio yanatengenezwa na kutusumbua waandishi wa habari, kumbe watu wanatengeneza matukio. Of course, moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia H.BABA amefeli kupita kawaida ni huu snitch ambao saizi unaenda kumuumbua. Alisema yeye ni Konde Gang for life. Yeye ni team Konde Gang muda wote. HARMONIZE ni mdogo wake wa kufa. Yako wapi tena? Lakini kibaya zaidi ni juu ya mtu aliyezungumza naye ambao kiuhalisia ni timu Wasafi kabisa. Yes, jambo kubwa ambalo tunajifunza hapa ni kwamba kiuhalisia haijalishi mtu amekufanyia makosa kiasi gani, sidhani kama ni jambo jema zaidi kufanyia mambo kama haya. Kazungumzia issue ya Afro East Carnival, kwamba HARMONIZE alimpigia kwamba inabidi awepo kwenye hiyo concert. Sema yeye alikataa, alisema hataki, na anasema ameweka listi ya wasanii wake wa uongo uongo. Jamani, Marioo wa uongo? Wasanii waliopo pale ni wa uongo? Kama ni wa uongo, kwa nini hawajakanusha kama ambavyo Darasa na Jux waliweka wazi baada ya kutokuwa na mawasiliano mazuri na management? Kwa mtu mzima kweli unazungumza ameweka wasanii wake wa uongo uongo. Jamani, tuende mbele turudi nyuma. Unaweza ukamweka Young Scares, mtu anatoka Nigeria pale ni awe na uongo. Mtu unamweka msanii mkubwa kama Eddy Kenzo iwe ni uongo. H.BABA kakosa content. Lakini pia nani anayepata aibu kwa kipindi hiki? Of course kiuhalisia nadhani alichokuwa anakifanya H.BABA ni kumuharibia HARMONIZE, ni kumuhaibisha HARMONIZE, lakini mwisho wa siku aibu inarudi kwake. Tuna jambo la kujifunza hapa vijana, kwamba haijalishi tunaishi katika mazingira gani, utu wetu una thamani kubwa zaidi kuliko tamaa ya pesa na maendeleo. Na uhakika Chibu mwenyewe hawezi kumpa dili hivi kirahisi, kwa sababu kuna jambo la kujiuliza. Kama anasema vibaya alikotoka, akitoka hapa atasemaje kuhusu mimi? Ni jambo ambalo mtu yeyote kabla hujamweka karibu na wewe inabidi ujiulize. Saizi sidhani kama watu wenye akili timamu wanaweza wakamwamini H.BABA na kumpa siri zao. Kiuhalisia, bora Baba Levo ambaye alishasimama kwamba wote wanahangaika, yeye peke yake ndo ana uwezo wa kusimamia jambo na likawa. Of course alimsimamia Diamond Platnumz, japo watu walizungumza kiasi gani, na alisimama mpaka saizi yupo naye. Why yeye H.BABA kashindwa? Lakini Diamond Platnumz huyo huyo ndiye aliyemsema vibaya sana, hana pesa, ana roho mbaya, anawafanyia figisu watu, lakini leo tena anakuja kumsifia na kumuhitaji. Hivi unafikiri H.BABA ni mtu wa type gani kwanza? Kuna umuhimu wa kujiuliza maswali mengi sana kama haya. Lakini ni mambo ambayo yanajitokeza katika kiwanda cha burudani, na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanalalamika kwamba kuna umuhimu wa kuondoa machawa ambao wanatuharibia muziki wetu, kwamba yeye kwa sababu ni msanii waendelee kusupport muziki wao, lakini pia waendelee kusapotiana wao kama wasanii, machawa wakae mbali kabisa. Je, hiki anachokifanya yeye ni nini? Kama sio uchawa ni nini bwana H.BABA? Of course ni aibu kubwa sana kwa upande wake, ukubwa alionao, jina alilolitengeneza, na bahati mbaya mtu anayemfanyia usnitch na uroho mbaya, yeye hana hiana naye, kapost nyimbo yake, kampostia kabisa Tobina, na ameshare kabisa ngoma yake, nyimbo ambayo ameiachia H.BABA hivi karibuni. Haya, unasema umeandaa tuzo ya HARMONIZE kama msanii aliyetoa album bora kabisa kwa mwaka 2021. Una ujasiri gani, una nguvu gani ya kumkabidhi hiyo tuzo? Utamkabidhi lini? H.BABA, amka mzee baba, ni mtu mzima wewe. Sikusemi kwa ubaya, lakini naamini hata Wasafi wenyewe hawawezi kukaa na mtu ndumila kuwili kama wewe. Angalia watu wanaojitenga na Wasafi, huwasikii wakizungumza mambo ya ajabu. Rich Mavoko kaondoka WCB kimya kimya, wala hajataka kumzungumzia mtu yoyote, even though ilimuumiza kwa sababu kaacha vitu vingi alivyokuwa akivifanya akiwa pale, lakini bado alikubali kuondoka na maisha yanaendelea. Kama ulichoka Konde Gang, sawa, Huenda pia wasanii wetu hawa bwana wanawafanyia vitu vingi ambavyo ninyi kwa namna moja ama nyingine vinawaumiza mioyo ama vinaleta changamoto kubwa kwa upande wenu, ila ulikuwa na nafasi ya kujiuliza kama mtu mzima, kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe vile? Ufanye nini ili heshima yako ibaki pale pale? Ndugu mpenzi mtazamaji, naweza nikaongea sana mimi, lakini huenda nikaa nakosea na sitakiwi kumhukumu H.BABA na maamuzi yake, ila tu tunachosema kwa nini awe mnafiki mbele huku atuambie yeye bado ni timu fulani wakati bado haeleweki. Vipi we maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha comment hapo nami nitapita nao moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana on notification kwa kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia kuwa wa kwanza kupata kila video yetu punde inapowekwa hewani. Kushare na ndugu jamaa si mwiko, ni jambo jema kabisa kwa sababu mnazidi kuongezeka kwenye familia ya Hatua TV. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel kama nilivyokuambia, lakini pia kuacha comment yako, na ukiipenda video hii like, tuambie alichokifanya H.BABA ni sahihi, nani anayeaibika, ni Harmonize au ni yeye mwenyewe? Asante, shout out Kenya, mnanipa nguvu sana ndugu zangu. Tuendelee kushikamana na kushare na ndugu jamaa na rafiki wengi kabisa hapo Kenya. I wish one day tufanye live broadcasting kutoka 254 Kenya. Hii ni Hatua TV with you everywhere.